Give you earlier advance about the time that I'm going to be online. My time was determined by this little one sleeping here. I had to wait for her to go to sleep before I could join in. So at any point, if anyone wants to join me on the live and to speak about something, please feel free. We want to speak about unemployment and mental health and how we can help people in our society who are struggling with unemployment. And if you're the one who's struggling with it as well, to see if there's a way we can lift your spirits. So I hope at the end of this we'll have a good session that has gone on. I've got a friend who promised that he's going to join, and I'm not sure he'll be able to, but if he's able to, that will be amazing. He's been dealing with speaking about mental health for the youth and just trying to help people so they can be in a good place psychologically. And one of the things that has been affecting people's mental health and just has been so like it's so sad to see what's been happening in our society is unemployment. As in, watu wanapitia. Some of the messages zenye watu wamenisendia, I read them and I just cry because I wish I could read them out to you publicly. But there's someone she tells you she's a single mother. She's lost her job because her boss was sexually harassing her, and eventually she couldn't take it anymore. And then she went and started a business, and as she was doing the business, it looks like it's not going anywhere. So she's giving up, and she's got a child. And you're like, what can I do to help this person? Because I'm sending links. I'm saying just apply to these jobs. If you've been on Telegram this past week, I've been sending links endlessly, just saying try this one, try this one, because you never know where the luck is going to come from. And the weird thing about employment and or anything that you look for is someone can start applying today and they get a job before you who's been applying for days. Hi Githai, how are you, my dear? Yeah, it's just so weird. So kama mtu ako na swali unaweza niuliza hapa, nitajibu. Na kwa wenye bado mnaendelea na hiyo struggle ya kutafuta kazi, sitaki you give up, sababu sometimes the best thing you can do for yourself ni to stand for yourself. Na venye naongea hivyo story ya mental health na vitu zenye zina affect. Hi Siana, nakupenda pia Salome my dear. Yeah, the best thing yenye unaweza jifanyia ni kusimama for yourself. Inafikaga time unaangalia before you, hakuna mtu mwenye anakusaidia, even your own parents. Ukiwasikia sometimes huko kwa background wanaongea wakisema, "Hai, huyu tulimpeleka shule hapati kazi hapati." Na wewe uko na goal yako kwa akili yenye una hope, like uko na papers, uko na the spirit to do the job, but unakosa. Na sometimes it's not you, it's just system vile iko. Sijui kama system iko against us. Hi Lydia. Hey my dear. Yeah, sijui kama system ndio iko against us. And my main one of the things yenye huwa najiuliza, when did the rain start beating us? Did our parents go through this as well? You find someone has graduated, they've finished school, uliingia shule na hopes, ukaambiwa hii course. Hi Linda. Hi. Unaweza advise msee aende kama international student country gani between USA, Canada or Australia? Mi naweza sema apply zote, juu unaweza kosa moja. Apply zote yenye wakikuaccept sasa wewe ndo uchague. Usiulize ati unataka kwenda country gani. Apply kwenye wataku accept. Kama ni mbili uchague, kama ni moja enda. Kuwa na hiyo attitude ya unaweza make it anywhere. Sababu the reality is tunakuwaga tumecreatiwa tukiwa na roho ingine tunaweza survive anywhere. Kama watu wanasikiaga watu Middle East kuna shida na bado watu wanaenda, si inamaanisha tuko na resilience ingine yenye iko out of this world. But I said, if you see a rat running into fire, what's chasing it is hotter than the fire.
Si kupenda, hakuna mtu mwenye anapenda kutoka kwao. Hi Bravin. I'm sorry, my notice was just so so short. Like I said before, like aka kamelala nikasema acha hata mimi ni jitengeneze kidogo kidogo. Unajua when you're a mom sometimes unaweza kaa kama mtu ako homeless. So like ukitokea kwa kamera unataka ujikwatue kiasi ndo utokee. Yeah, so like when did the rain start beating us in our third world countries? Was it always like this? Wazazi wetu wenye walisoma biochem, like kuna mtu ameniambia amesoma biochem but anataka kwenda kuwa cleaner Canada. Na si ati ni kupenda, ni sababu amekosa kazi. Anatafuta, anatafuta, hapati. Mpaka anaona finally what is the solution ni kuchukua tu kazi yote yenye atapata. Like did they go through this or is it something that's starting with our generation? Are we choosy? Are we expecting too much from the papers that we got from school? Because I don't think we're expecting too much. In my opinion, I don't think we're expecting too much. We're just hoping that the systems would work for us like we hoped they would. Unakumbuka ile joy ya kumaliza shule? Nakumbuka venye nilikuwa najua hakuna tena kufanya exam. Like nimetoka hapo nikijiambia, hey, hapa sasa ni ka job, nitafute ka studio apartment. Eh? Can you get a scholarship if you're an average student? Scholarship nyingi venye nimeona zinataka watu wenye ni the best kwa klasi yao. Like kama wewe ni the best, lakini luck is a very very funny thing. Bahati ya mtu hauwezi ifungia. Hauwezi jua. Wewe ukiona place yenye watu wana apply, rusha yako ndani. The chances will be 1% or 2%, lakini at least umeweka yako ndani. Siwezi ambia mtu ati hii usijaribu ama hii usijaribu unless wamekwambia specifically kwa eligibility. Tuseme for example wamesema if you're from Kenya don't apply, wewe usiapply, utajipata tu ume waste time yako. Lakini kama kuna hiyo country Kenya unaweza apply, kama wapi unaweza apply, wewe eka application yako hapo ndani. Hauwezi jua kama wanafungaga macho hivi wanachukua mmoja alafu yako ndio imechukuliwa. Who's to say you won't be out? Ama unataka kuniambia watoto wenye wako huku nje ati wako na akili? Hi dear, do you know anything about au pair? I've been researching on that. Unajua nimekuwa nikiangalia sometimes YouTube naona video imeandikwa "Come to the UK now, come to the UK in one week." But ukiangalia hiyo video hata huyo mwenye anaongea ajui kile anakwambia, like ajui, like ni kama kuna false hope yenye ina go through, yenye ina go around, yenye watu wanataka wakupatie quick information, ukuwe na hiyo hope, alafu at the end of the day unakuwa crushed. I want to do proper research. Nataka everything yenye nakwambia ikuwe iko na research behind it, because I think it's very unfair. Mimi venye nilikuwa unemployed, sikuwa nataka mtu anipatie false hope like that, because at the end of the day nimerudi nyumbani niko na hopes nyingi, kumbe there's nothing. So about au pair, I'm going to try and research. Nimeongea na mtu mwenye alienda Germany as an au pair, but sijapata time nimpatie like a proper proper interview. But yeah, and if there's anyone who's going to watch this video, because I'll save it, kama kuna mtu mwenye atakuja a watch alafu yeye ni au pair, please ongea na sisi utuambie vile uliapply, challenges zenye ulipitia, just anything that you know about being an au pair, please tell us so that we can share the information. Nataka tuwe na community yenye tunasaidiana. Hi, would you advise one to come abroad with their child for the first time? So in my own experience, nilihave kuacha mtoto, nilimwacha for 5 weeks, but then nilikuja kama tourist na nilikuwa nimeexplain, ukiangalia kwa hiyo video kwa YouTube, nilikuwa nimefikiria ati nikisema naacha mtoto nitapewa visa. Hey, lakini shock on me. Kama uko na accommodation nzuri, bebana na huyo mtoto. Kama uko na mtu mwenye atakusaidia kumwangalia sometimes, tuseme for example like me, my mom in law, yeye ndo anakuaga mtu wa kuangalia watoto saa ile hatuko. Oh, Githai, uko na ropo aki. I try. Juu kile nimepitia mi nikiwaambia my story, hey, sijui. Like inafikaga point unataka tu kuona watu wakimake it, because The more the people around you make it, pia wewe unakuwaga umekaa kwa ka class kengine. Si ati wewe peke yako ndo umemake, alafu watu wengine wanakuomba, wanakwambia hivi na hivi. Na sitaki ati ikuwe story ya only the people I know. Nataka hata huyu mtu kama ni stranger afeel ni kama tunajuana juu nimempatia info. You never know. Nilikuwa kwa way yako nikusaidie kukuconnect na tuambie story yako akitu motivate us. Kuna video yenye nitapost niliongea nani, Mediego sent a request to be in your live video. Surely niko kwa live, huyo anajua niko kwa live na ananitumia message akinipigia. Yeah, tuambie story yako to motivate us. One day I'll tell you. Not today. Leo acha ni motivate watu na kuambia wasi give up when it comes to let me accept this one. Tell us, please do. Let's see. Unajua mimi ni mpya kwa hizi. Hi. Hello. Oh, I think maybe it was an accidental request, but that's okay. Yeah. So like what were we saying? Yeah, huwezi jua, labda nilikuwa hapa nikusaidie na huwezi jua, link moja inaweza kuwa all you need. But keep applying. Usiache mpaka ile siku yenye utapata. Oh, I like what you're doing, Parachichi. Hey, Munira. Munira, you know this friend of mine, Munira, alikuja kunitembelea Nairobi time yenye nilikuwa na ball. Nilikuwa 8 months. I think 8 months hapo karibu 9 months. And she was, hey, Munira, is it okay if I say where you are going? Ama utapata messages nyingi. Yeah, but tulitembea Nairobi. Saa hizo niko na kabol kangu, nataka nimzungushe nimwonyeshe places because she's from Mombasa. So, unajua saa hizo ball ya kwanza venye mtu unakuaga inakuhit kama kihurricane. Unafikiria ati hey, I'll be a super mom, nitakuwa natembea, nitakuwa na energy inashuka. Yeah. By the time tunarudi home, gari inaenda, ndio hiyo tumeanza kukimbilia, amechukua taxi nini nini. But aliniletea vitu zenye nilikuwa na crave. Ukwaju from Mombasa, akaniletea dera za kuvaa. Sikuwa na vitu za kuvaa, akaniletea. So like just now where she is, Munira, I hope you're very, very happy. That was one of the happiest days of my life. Kuzunguka na a good friend from school. Yeah, so when it comes to job applications, usi give up. Yeah, Munira was going to Oman. Munira, siingie live utuambie. Munira alikuwa anaenda Oman, alikuwa ameapply. You can tell it to motivate someone. Yeah, like if you knew, Munira tukiwa shuleni tulikuwa tuna go through similar stories because unfortunately pia yeye she lost her mom, mi sikuwa na mom. Ile una like unazunguka ukiishi huku na huku. Huh? It's very sad, but nisakie kashosho akili. Why mimi siwezi kutafutia, sitaki hiyo laana. Kazi nitakusaidia, lakini when it comes to CBD, yeah, story ya kupanda bodaboda CBD, hiyo inakuwaga watu wa Mombasa ndo wanapenda hiyo. Munira, ingia live utuambie vile ulipata hiyo kazi wewe. Yeah, 'cause najua unaishi vizuri. Najua. Yeah, so if anyone has a question to do with migration and nini, just ask. My story, I'll tell you, but another day. So like I was saying, mental health. Mental health when you're unemployed inakuwa affected sana na the people around you. Especially wakianza kukuuliza, tuseme for example umekaa nyumbani, umekuwa ukiapply jobs, watu wanakuja jioni wanakuuliza, "Ehe, umekuwa ukifanya nini?" Saa hizo akili yako imechoka. Si ati ni juu umefanya kazi nyingi ama nini, ni mawazo. Unaweza pata mtu amekaa nyumbani hana job, hajaosha hata vyombo, si kupenda, si kupenda. And if you're watching this na uko around mtu mwenye anasuffer juu ya story ya unemployment, jaribu kukuwa understanding. Wewe mwenye umetoka kazini unaweza kuwa na more energy than that, but ni juu tu Self esteem huwa inashuka. Unapata mtu hana friends wenye anaweza kaa na wao aongee hiyo story, because some friends wameshakuwa employed, wanaongea story ya kazini, wanasema, "Oh, my boss was doing this and that, my boss was doing this." Ye mwenyewe akili already inazunguka ikifikiria like, mbona mi sina hizo shida zao? Saizo hana food, hana rent, hana nini. Any caregiver jobs for elderly? Yeah, ziko depending on the country that you want to. The thing is, mimi siwezi anza kukuadvise hapa na story ya kuapply nikikwambia ati yes, you will get it, yes, you will do this. It's all a matter of luck. Sometimes it's not about your qualifications, it's about the spirit you have. Like mtu, kuna watu wenye unaonaga, nitumie links za job nianze kuapply, niache mambo ya kashosho yake. Ingia Telegram. Mimi nikipata time Monday huwa nafanya kazi. Monday nakwanga job. Kazi yangu ni ya Monday. Hizo siku zingine nikipataga time naingia online na search natuma. Like this week kuna time nilipata nikatuma links caregiver, nilituma caregiver za Canada, nani Canada, nikatuma kwa Telegram. And if you're on Telegram, enda uingie kwa channel, not kwa group. Angalia channel because nataka tuamie huko because it has no limitations kama group. Yeah, nitakutumia links. Where are you, Bravin? I want us to speak about this issue. Yeah, Canada. Yeah, Canada. Ziko. Ukiangalia kwa hiyo link yenye niliwapatia ya jobs, job bank, utapata jobs za caregiver. Lakini usiapply kwa kazi yenye inasema, don't apply if you're outside Canada. Apply kwa zenye zinakupatia the option to apply when you're outside. Sababu unajua watu kuja hawanaga hiyo story yetu ya Kenya ya ati ya huyu sijui nini nini. Follow instructions and the instructions will work for you. Show them that you're enthusiastic. Usiapply kazi ukifikiria iko below you, because nothing is below anyone. Work is work. As long as it's paying you ni kazi. Usiapply ukisema ati mimi ni graduate so hii kazi itakuwa too easy for me. No, it's not. Unafaa ukuwe na hiyo attitude ya kufanya hiyo kazi yenye una apply. Na wanajuanga ukiapply kazi ukiwa huna hiyo spirit, watajua tu. Yeah, so if there's no other question, if there's any other question, just you can keep on asking. But I wanted to speak about history ya mental health. One of the ways, hello, kazi mzuri unafanya, niko na swali. Ah, asante. Yeah, you can ask. So one of the things zenye mtu unaweza fanya kama uko unemployed na yeah, I'll send it after. I'll put it on my, you see what, like when Instagram has like 10,000 followers, I can put in a link directly in my stories. But saizi, oh, thank you so much for 7,000 followers, by the way. Yeah, the bigger the community, the more we get. Oh, and before I forget, kuna mtu amenitumia message akitaka mtu mwenye anajua kuandika hii letter ya scholarship, like ni kama una endorse mtu for scholarship. If you know how to write it, she's willing to pay. She's willing to pay. I wish I could get my other phone to see the message exactly. But kama unajua historia ya kuapply scholarship na kuna barua fulani yenye huwa inawekwa hapo ndani, ako willing kulipa. So kama unajua kuandika hiyo barua niambie, ama kama unajua mtu mwenye ameapply scholarship na anajua kuandika hiyo barua, mwambie kuna mtu ako interested na atalipa. Hizi ndo the small opportunities zenye huwa zinafungua bigger doors, because tukipata huyo mmoja anaweza employiwa na mwingine na mwingine. So if you know someone mwenye anajua kuandika hiyo barua, sijui inaitwa recommendation letter ama inaitwa nini for scholarship application. She's looking for someone to write it for her son and she says she's willing to pay. Yeah. Yeah, so one of the things yenye unaweza fanya kama uko unemployed na unafeel ni kama akili imechoka, just take things easy, don't be too hard on yourself. As long as unajua wewe kazi una apply, As long as unajua you're doing everything you can to get out of that situation. I don't mean ukae tu ati ukingoja, ukingoja, nini nini. Do something to get out of that situation. And by something, I mean apply, research, ingia online, research. Because I'm not the only one providing information. Kuna watu huko nje pia wao wanajaribu kusaidia. So fanya research yako, angalia kitu iko available, apply. Nimewapatia information about writing resumes and cover letters. Apply na usisikize mambo ya watu, sababu eventually watu wenye wako closest to you, sometimes they're the ones who can hurt you the most, especially when they don't understand kenye unapitia. Unapata mtu yeye ako na job, amepata promotion, anakuita lazy, wewe unajua unajaribu, so hiyo kitu already ina kucrush spirits. Usisikize mambo ya watu, wewe jua goals zako, mahali unataka kwenda. Another thing that can help your mental health when you're unemployed, si kama dream yako ni kwenda majuu, kama dream yako unataka work abroad, hiyo haikuangi kitu yenye unaamuanga leo na kesho unaenda, inakuaga process. First of all, unaweza koniwa sababu mtu amekupatia false hope, amechukua pesa yako, ameenda. And that's what happens with desperation. Ukijipata uko desperate, achana nayo kwanza. Hii ni kitu yenye unafaa uingie ukiwa na level head. If possible, nyumbani kuwa na kitu yenye unafanya yenye first of all inakuprovidea, like inaweza kusustain. Uko na food, uko na place unaishi, first of all uko comfortable. Usianze kuwa desperate na mambo ya kwenda. Hapo ndo watu wataanza kukutake advantage. Unasikia watu wanasema wengine wanaenda ndege inasimama, wanaenda kwanza kutolewa organs. You don't want to be in that category. Kuwa na goals. For example, umesema nataka kwenda kuwa Canada. What are you doing to get to that stage? Unaanza na kutengeneza hiyo resume yako, cover letter, unaingia online, unaanza kuapply. Alafu kuna hizo vitu zenye zinakuanga behind the scenes. Hi Savio. Now this is very interesting. Savio, ebu ngoja. Hi.
Sasa
Poa, mambo.
poa sana.
How is Aberdeen?
Aberdeen is good.
Yeah, we are both in the same place. Imagine. Hey, yani.
Yeah. Na tujaionana tangu last time.
You kitu Ah,
Tutakutafuta.
I know, I know. Kuja, kuja twende Dobbies.
Dobbies ni wapi?
Dobbies ni hapa tu karibu na mahali nakaa.
Ni pub ama restaurant ama nini?
Ni kama ka mall hivi, ka supermarket. Watu huenda wanakaa chini wanakunywa coffee.
Ah, Dobbies. Unakaa side gani by the way? Mimi niko city center.
Si unaona, si unaona Langstraat?
Mimi najua tu city center. Sijui outskirts. Mimi niko opposite Union.
Ah, ah, unaona ukiwa tu kwa place yenye ulikuwa unasomea, hiyo barabara unaenda tu nayo hadi place yenye inaenda kushikana na bypass.
Mm. Okay.
So before uko juu utaona Dobbies, utaona nini nini.
Ah.
Yeah, how are you?
I'm good, I'm good. Na, nilikuwa nasikiza tu hapa kwa background nikijipanga panga. Nilikuwa nakula brunch.
Ah, wow.
Eh, good topic, good topic.
Oh, thank you. Thank
Kwanza hapo kwa research.
Uh-huh.
Research lazima mtu apige.
Yeah, hebu tuambie wewe vile ulifanya mpaka ndo ukaweza kukuja huku. Ulijuaje about Aberdeen?
First of all, naona Monica hapa. Monica was here as well. Monica, is a Chevener.
Hi, Monica. Ah.
Can you see her? Monica Pili Bernard? She's Tanzanian.
Oh, hi Monica.
Amewave hapo.
Yeah.
Yeah, she's a Chevener. She was a yani alipata hii Chevening scholarship.
Mm-hmm.
And she was my classmate. We were sharing a few courses together. Yeah. But now amerudi Tanzania.
Oh, hata yeye lazima atatujoin tu live one time atuambie.
Yeah, acha acha.
Tumotivate. Hi Monica.
Yeah.
Alikuwa yeye ni from Tanzania, you were here na vile nilikuwa natafuta watu wa East Africa kuongea na wao.
Mm.
Ai, ai, ai.
Ah, by the way, you're Tanzanian as well, yeah?
I'm Tanzanian, I'm Kenyan.
Yeah. Kwa hivyo, yeah.
Man, tumekuwa tu busy sana hadi sometimes pia tuko napatana sana na Monica, but anyway. How I did research nilipiga. Nilikuwa na Google sana sana, I go to the website za hizo mashule. I look at the course, see what units they offer, and I see whether that's because the different universities, they offer different units and yeah.
Yeah.
So naangalia, do these units align with what I want to do professionally? Nikiona some units as in Bambi, naachana na hiyo university. I search for another university, check the course, check the units. Na pia naangalia inaitwaje, ranking ya hiyo university worldwide na pia UK ranking.
Ah, yeah.
That's another thing you should check out for. Of course, fees. Kaka unajilipia fee, of course unaangalia fees.
Yeah, unaangalia kama ni kitu yenye unaweza afford.
What else there is to check? Any nitty-gritties.
Vitu kama like the city, like were you checking like how it is in terms of transport, place yenye utaishi, accommodation?
Accommodation of
So kama tuseme for example unakuja kwa place yenye ni new, kama sasa vile ulikuwa unakuja huku, stori za accommodation uliangalia, ulijitafutia mwenyewe?
Yes, I compared prices za uni accommodation na private accommodation. Na pia nikaangalia apartments, how much they cost roughly. And it was a lot of research. Mi nilikuwa najifungia kwa bedroom. After I graduate, I was always in my room.
Ah, yeah.
Hapa tu. Na naandika personal letters, natuma. Some I get rejected, but hiyo rejection inakurefine, unaiva hata kuandika better personal letters and
Na unaona, like when you say that, even for me, like watu wengi unaona kama huyo amesema nitafutie kashosho, mtu anafikiriaga ukishaolewa ama ukioa ni rahisi. It's not easy. Mimi nilinyimwa na kuna dem mwenye amenisalimia hapa pia, yeye amenyimwa visa sijui mara ngapi na ameolewa for years, relationship iko strong. Like hiyo rejection inakufanyaga unaanza kujanjaruka, unaanza kufikiria more.
Yeah.
Yeah. So
Hizo rejections ni muhimu.
yeah, ndio maana nasema ukishajipata uko desperate, unaachana nayo kwanza juu ukipata hiyo rejection vile unakwanga crushed, hata umeji out.
Yeah, una amka, you dust yourself and repeat.
Yeah, you keep going. Yeah. So like did you apply for scholarship ama wewe ulikuwa tu umekuja kujilipia?
Nilikuwa mkujilipia.
Ah, and now you lived here, how is it?
Apart from the cold.
Like today it's snowing and then it's sunny.
Now the sky is clear. Kidogo kidogo kutaanza kusnow. Anyway.
Yeah. Kuna dem aliniambia alikuwa anafanya kazi ya kusukuma troli za supermarket. Unajua vile watu wakimalizaga wanaziachaga huko nje. Hiyo baridi. Alikuwa anavumilia hiyo baridi. Na alafu ni nyingi venye mtu unazirudishanga ndani. Alafu una imagine sasa nyumbani.
Mkono inaganda.
Alafu na imagine sasa nyumbani wanasema huyo hatumangi pesa.
Black tax. Utatumia je mtu pesa na una kula na baridi huko nje ukisukuma troli. Yeah.
I know, I know. Yeah.
But anyway.
So like, yeah, so like now umeapply hiyo kuextend your post work visa.
Yeah, lazima. Lazima you take advantage of these things.
Yeah. Hiyo ni poa. Alafu nimeona kuna some news ati kama umekuja na hiyo healthcare worker visa ama ni healthcare worker visa, unaweza extend for free wewe na familia yako sababu ya COVID.
Oh, okay.
Yeah. So hautalipa tena as long as COVID inaendelea inaendelea.
Okay, we will see.
Yeah.
You say they're doing everything they can to retain people.
Yeah.
Kuna ingine nimeona inaitwa scale up visa itakuja later this year. Doing everything they can. Yeah.
Yeah. So wewe unaweza ambia nini youth mwenye amekaa hapo hivyo home anajiambia, mi nimekosa job, nimekosa, like amejaribu ku apply my uni amekosa na hope for scholarship, like what would you tell them in terms of like their dream, what they should be doing?
Mi kuna msemo one msemo I usually say all the time, a rolling stone gathers no moss. Just have to keep going, keep going.
Yeah.
Uta gather moss. Sasa hiyo moss ni vitu depression, suicidal thoughts and stuff like that. So you just have to keep going, keep yourself busy.
Yeah.
Juu kukaa tu. I was there.
Na mtu
I was there, and sometimes you feel like this weight is too much, but no one can come save you from.
Yeah, no one can do that.
Yeah.
Wewe kwenyu kuna watu wengine wenye wamesomea nje?
In my family,
Yeah.
yeah, my parents, kitambo kitambo nikiwa primary.
Wali travel.
Yeah. Oh yeah, but they went to England.
Ah. Wewe ukaamua kutoka kabisa Scotland.
Yeah,
Scotland.
England, wakuja Scotland.
Yeah.
They were of good help. Wananijanjarusha kiasi. Yeah, a bit of advice here and there, but most of the part I did by myself.
Yeah.
Ile tu, I just wanted to go out. Eh?
Unaona kuna hii attitude yenye nilikuja kunotice iko na watu, na it's not out of choice, it's just venye mtu amegrow up akibelieve that most Africans wakikuja UK wana believe England ndo place yenye wanaweza enda kusettle yenye iko na more prestige, but ukikuja kama huku, ukuje Scotland, watu wako very very friendly. Am I wrong?
Yeah, it's true, it's true, it's true.
Yeah.
And it's quite interesting the culture. England, and I compare England with same Nairobi.
Yeah.
It's very busy. I mean, huko life ni fast.
Ni fast, alafu kuna hao watu wenye wanakuaga wenye wanakuangalia hivyo wanaweza hata kutukana wakikuona kwa njia. "What you looking at, man?"
Yeah. Yeah. In fact, go back to your country. You can't.
Yeah, but huku watu wako very calm. Alafu the good thing about the UK, wame standardize.
Yeah.
So services ziko tu the same kila mahali. Watu wako na good buses, wako na good hospitals, wako na NHS iko poa. So like mi kenye naweza advise mtu akiapply asiconcentrate sana na place moja yenye anajua watu wao wamewahi enda.
Yeah, true, true, true.
Yeah, una diversify hata kama uta Yeah,
Yeah, apply Wales, Northern Ireland. It's not only England but universities.
Yeah, even the other.
What is Scotland? Come Scotland. It's beautiful. Scotland is beautiful.
It's very beautiful.
Sana.
I met two Kenyans again the other day, like I was telling you. Yani tuliongea for long.
Oh,
Unajua venye Kiswahili na like saizi venye naongea nawe hapa na feel ni kama umekuja.
okay. Interesting.
Na ukuje soon tupike chapati.
Cool.
Yeah.
Yeah, huku ukitembea tu usikie mtu anaongea Kiswahili, you just turn.
Unaanza
"Hi, mambo," just start talking.
Yeah. Yesterday there's this couple I met when you were older, like they would be like my parents. Akatana akasema, "How is the baby?" Nikafikiria nimuulize yeye ni Mkenya ama ni but so always kuna hiyo at the back of your head unajiambia, should I ask them or should I just go on?
But, yeah.
Yeah.
But mi nikisikia mtu anaongea Kiswahili, of course, either Kenyan or Tanzania. So.
Yeah. So like hiyo course yenye umefanya una pursue career in it ama?
Yeah, kuna opportunities mingi. Now I'm working with the NHS, so my supervisor was telling me that they went 40% low on employees. Most people wali resign because of the PTSD and the pandemic. So a lot of opportunities in the NHS. And yeah, opportunities.
And how is it like how is it like working there? Because I'm seeing like some people scaring others wakisema, "Oh, sijui ni kubaya, nini nini." How is it like?
Working in
Like with NHS now and saizi na hiyo fear ya COVID and all that, is it as scary as people are making it sound?
Not so much. I mean, COVID can get you anywhere.
Yeah, inaweza kupata.
Like, yeah, this week I got COVID and I see I did not start working. Okay, I got the job, but I was to report, when was it? Last week? But then I got COVID. So
Yeah, hiyo kutest positive, it's like it's going around, so hata watu wenye wako careful.
it's anywhere.
Sisi December alafu ukui msick sana, it's like maybe this new one ime change.
Yeah, it's anywhere. Yeah.
Yeah.
So it's not that working in the NHS, it's a guarantee you'll get a COVID.
I know.
Unaweza pata COVID anywhere.
Yeah. And then there's another question, yeah. Kuna mtu mwenye alikuwa amesema Watu wakuje kama like wakitafuta job ya truck driver, salary iko juu, salary iko very high. So mwingine anamwambia, we unajua cost ya living venye inakuanga high. So like, is it what you're paid, si inaweza cater for what like, the lifestyle that you're living?
But after another thing, like you may notice huku it depends where you live. Si kuna bands, different bands, so different places have different rent rates na pia council tax and everything. It's for you to choose where you want to live and you have a choice of your lifestyle. You don't really get it when people say that.
That's true, that's true.
Yeah.
Na hizi stori za kujifund, tuseme mtu anataka kuja huku, anaweza tumia way gani kujifund? Okay, mi naweza suggest. For example, watu wanafanyaga harambee.
Yeah, around, yeah.
Mtu anaenda America. Nilikuwa najiuliza hii harambee ni ya nini? Kama yeah, unafikiria ni flight peke yake. It's also to cover the cost of living before ulipwe salary.
And before upate job.
Yeah, kuna pia loans. Did you ever work as a student? Oh, so like how so the visa allowed you to work?
At the university. Yeah, but for only 20 hours a week. It's limited.
Ah.
Yeah.
Oh yeah, so kama umekuja na pesa yenye unaona haikutoshi vizuri, unaweza get kazi and then it.
No, actually, here most students work. It's unless the person is sponsored, but most students here work. At our home students, they work because there's plenty of time. Because huku si ati you go to work, to school 8 to 5 every day of the week. The lectures are well spaced. Yeah, so you have plenty of time on your hands. So just work to make extra money. Yeah, pia ya sherehe na pia ya bills.
I know. Alafu kuna kazi kama kuna kazi unaweza kuwa unaenda Uber Eats, unaweza fanya Eats, inaitwa ya Orange.
Delivery. New Uber Eats.
Oh, hiyo ni Uber.
Just Eat, Just Eat.
Just Eat, yeah, 'cause hizo alafu kuna this restaurant yenye nili buy through food from recently. Ni mayouth peke yake wanawaka hapo.
Yeah, there are many jobs. Bartending, is it Manando's restaurant. There are many jobs.
Alafu first time kukuja nika apply kazi hapo kwa the beach hapo Innoflate kwenye watoto wanarukaruka. So nikakataa hiyo job. Watu wananiambia, uko serious umekataa kazi? Kuna opportunities.
Yeah.
As long as mtu umekuja unaambiwa hapo kwa sherehe. Lazima
Unaweka ego kando. Unaweka ego kando. Na hustle kaa ingine.
Yeah. So like ukiwa uni huku mnapiga sherehe kama Kenya. Unajua Kenya tulikuwa tunakunywa Mikins, tuna
Making. Huku sinajua ni mapints. Huku ni makeg. Huko lakini sherehe Kenya is unmatched.
Yeah, but at least as long as kuna sherehe pia huku, na pia uko na friends wenye na, do the people treat you differently when you're from Kenya?
Wazungu ama Africans?
Yeah, wazungu, Africans hapo tusiongee sababu kuna venye tuseme kama mtu ametoka West Africa hawakuwagi friendly sana. Kevin.
Kuna kwa na beef kiasi, but yeah, wazungu unajua they can barely tell the difference. Hawezi sema huyu ni Mkenya, huyu ni Nigeria. They cannot tell the difference, but yeah, of course they treat you differently.
Yeah, but sisi kazi ni kuweka head chini, kufocus na kenye imekuleta.
Yeah.
Yeah. Hey, but it's so nice to chat with you because it's been a long time. Hi, Miles.
You're welcome. Ah, Miles amejoin. Mgote sana.
Yeah, so for those maybe wenye wanajiuliza sherehe Kenya fires, yeah, hiyo ndo kitu yenye tunapenda. For those wanajiuliza, so when Savio came to Aberdeen, alikuwa anatafuta Kenya. Were you like, how did you find us?
There was a lady I bought something from her. Then she told me she knows. We started talking about charity. Then she mentioned she knows a guy that does charity in Kenya. Yeah, then akataja Miles. I'm like, yeah, Miles, she has a Kenyan wife. I'm like, oh, interesting. Akasema atatu connect na Miles. And then that's how it happened.
Hey, yeah, that was a very, very happy time. So he's grown. I was pregnant then. Amely amegrow, anaanza kuongea.
Ah,
So we should meet before she.
naonanga kwa mtandao.
Yeah, it's so nice to talk with you.
Alright.
So today is a Sunday. What are your plans?
Nilikuwa niende job lakini ame cancel, so tulikuwa tuende Dundee, but yeah, hadi next week sasa.
Kuna baridi. Dundee kuna baridi. Carry jackets.
For real, sijaifika Dundee. No.
Ah, it's a cold place, but maybe it's just I went because
Plus hii winter this year si ka last year, it's not that cold. Not like it was freezing.
yeah, but iko na moments.
I'm not, maybe city center sijaona a lot of snow. It was just ni juzi niliona tu a little bit of snow then, but since 2020, 2020, 2020.
Umekaa huku for how long now? 2020. Are you home? Hmm?
Yeah, 2020, 20. I'm homesick this year, itaisha kasi sijaenda home.
Ai, hata haitaisha.
Nimemiss home sana.
Hata sisi. Hi Dalia. Haitaisha kabla hatujaenda. Like, what do you miss most in the food?
Yeah.
The food?
The food, nyama choma kwanza, nyama yako sijui iko na nini. I mean,
Haionji the same.
haionji the same. The burger, I'm like una nashangaa inaonja kaa carton.
Yeah. Like I remember when I was telling Miles, let's go and look for a butchery where they literally cut the meat, from the, because I got tired of the meat on the shelves.
Manzi.
Yeah.
Did you get a butchery uko na nyama poa?
Huh?
Did you get a butchery uko na nyama poa?
So kuna Asian shop.
Yeah, Asian. Spice of Asia.
Yeah, hapo at least wanakata, wako na meat wameweka hapo kando, wako na liver. Because pia sijui kwa nini huku watu wakulangi liver.
That's the only thing spending about abroad. The food.
Yeah. The food is very different.
Yeah.
Yeah.
But I try as much as possible to cook Kenyan food.
Yeah, I noticed the best thing about going back and then traveling out again, you now carry more things. Unabeba soya, unabeba Blue Band, unabeba unga, like unajibebea vitu zenye unajua.
Yeah.
Because me, the first time I came, because I was in such a hurry, hakuna kubeba hata pilau masala.
Mi nilibeba tu nguo na viatu basi.
Yeah, alafu unakuja unaanza unakula pasta, unaanza kujiambia, "Hey, mazee, nataka kurudi home." Yeah, so like that's another thing. When you're going out, try and carry vitu zenye zitakuwa familiar to you for some time.
Yeah. That's a trick yenye sikuambia, but itakusaidia sana. Ukienda uniambia, in case uende mapema, nitakutuma ulete. Hata I want a band, ile band ya Kenya.
Lazima. Ah, hiyo nilitoa juu mtoto anashinda amevutavuta.
Eh? Ah.
Yeah, but nataka nitengenezewe ingine sasa fresh.
But
Unaona, alafu another thing about, unaona hii hapa hivi, hii ni Makenya Ishangi nilichomeka na oven. Mi nimezoea kuchomeka na moto ya makaa. Hii haiishi.
Chuma cha makaa.
Hiyo moja.
Pole hizo. Ulikuwa na bake?
Yeah, but those are things zenye mtu ukijua saizi utakaa mbali nayo.
Yeah. Now I know.
But thank you for joining us.
But yeah.
If you have anything extra to say, feel free.
Yeah, I mean, pia watu wa join watupatie experience yao.
Yeah, so we'll do this again. This time sitaweza kukaa sana because it's been 46 minutes.
Okay.
Yeah, and the little one ameamka. So we'll do this again, but I'm going to save this one, and if anyone else anataka kutujoin next time, please feel free. Savio, you're always free to join us. Utuambie new things that you've found.
Sawa sawa.
Because nataka tusaidie watu.
Na hapa tuchanue wasee.
Like, yeah.
Lakini the best thing, I mean, the most important thing ni ukiapply kwa universities, tuangalie hizo vitu tumesema, and then watu wa tengeneza CV na personal letter. Personal letter, sana sana they ask you, they want to know why you want to go to that university and why that course and what are you going to do with that course after you're done with the program.
Sasa hapo unachocha venye unachocha.
Like, wewe ulitumia words gani?
I cannot really say like nilitumia words gani, but I was just, you put your whole heart writing that.
You put this.
Yeah.
Yeah, so like for example, if I can support that, you see me when I was applying for a tourist visa the second time, niliandika I was born in a Christian family where I have to be very honest and our pastor said this and that.
Yo. Hmm?
Nikasema siwezi katalia huko, unaona, sijui kama ilisaidia kupata hiyo visa.
Yeah, I mean, they have to see you're an honest person, a person with integrity. Juu of course hawataki wakora huku.
Yeah. Like mtu si assume, you just write it down.
Yeah.
Yeah, let them know that you're not coming here to be a criminal or a crook.
They have to know your real intentions.
So do you have to do a certificate of good conduct?
No, but some employers ask for that certificate of good conduct. Where good certificate of good conduct.
This
So some ask for that.
Ah,
So ni poa kwetu nayo because it's inakwanga kwa e-citizens. When you apply, they post it on e-citizen once it's out. Yeah, so ni poa kwetu nayo before you come here.
yeah. And when you're coming as a student, do you have to convince them that you intend to go back home?
No.
Ah, because
Well, hapo kwa personal letter, of course, yeah. When you're done, you'll come back to your home country and use that knowledge and power to help the.
Mark said this cheers. Yay.
Huh?
Mark nakwambia cheers have you.
Yeah, that was my classmate in Meru University, tulisoma naye Meru.
Ah.
Yeah, so hapo kwa personal letter hapo, yeah, unaambia you'll go back to your country and use that knowledge to serve the community in your country.
It's a type letter.
Huh?
In letter yenye umetype.
Pardon? Yeah, you type it.
Which IELTS did you do?
Type it then. Sikufanya any because the university, oh, again, it all depends with the university.
Oh.
My university I applied to, they asked if I can provide proof that of my degree was taught in English. So I wrote to my university, then they wrote a letter that my program was taught in English. Then I sent it to the uni. Then they accepted it. But some unis lazima upeane IELTS ama ni TOEFL, I don't know.
In which university is that in Kenya?
Meru University.
Or Meru University. I wish I'd known this. Sasa umenifundisha something because yeah, I'll try and save it.
Yeah.
Last time I almost lost the whole recording, but I found it in archive. Yeah, so like you see for me, nimefanya degree, but I had to do IELTS because I didn't know that.
Well, yeah, now you know.
Yeah.
Some universities will accept a letter from your undergraduate university penye umesomea.
Ah, wow. Yeah. We'll put this information out there. Sababu kwanza nilifanya mbili bana.
Ouch.
Yeah, the first one was the wrong one na ilikuwa like a proper exam 3 hours, hakuna hata kwenda toilet. And then umelipia 26K.
Na umelipia saa hiyo. Oh.
Yeah, lesson we learned the hard way.
What?
Make sure you sit correct IELTS exam. The titles can be confusing.
Yeah.
Yeah, because they say, you know what it said?
Yeah.
IELTS for UI.
Thanks, Lisa.
So sisi unajua hiyo ni UK visa. IELTS for UK visa. So we did that one. General training, because academics, I was like, academics is for, and you see for you, you could have done the academic thinking because I'm a student, let me do academics. And that's a 26,000 that you don't get back.
Yeah.
Plus the transport to the British Council and back. There's lunch. They don't give you lunch. Yeah.
Wow. And how long is the IELTS valid for?
I think it has, yeah, the funny thing is that it expires. It's like you, yeah, I've forgotten.
It expires.
I would have to look.
Ah, wazungu wako na
Wametuchezea kiasi.
kuchezeanga sana juu ukikaa, I mean, hawezi sahau English, but anyway.
Yeah, so like this time I've stayed in the UK for like 2.5 years. I have to do another I've done another IELTS.
What?
Yeah, we had to drive down to Edinburgh.
I had to do another IELTS, and my co-candidate was from Sierra Leone. And we didn't understand each other because Sierra Leone wanaongea ni kama a bit like Savio umeanza kuvaa this. No, hajaanza kuvaa. By the way, Savio, siku moja tukuvalishe kilt.
Nijikute.
Let me tell you something.
Jikute.
I think no, a skirt. It's called a kilt.
It's kilt. It's called a kilt.
Oh, thank you, Miles.
It's meant for singers.
Yes, huh? Yeah. So your kilt, I was telling my friend, the price of it can buy you a house.
Oh, it's expensive.
It's very expensive.
Miles, Miles, please, can you explain why a kilt is so expensive? I don't get it.
Yeah, Miles, tell us why it's so expensive.
Expensive.
But Savio, we'll have to get Savio to wear one of them before he leaves. You have to tell us the color.
Ah, Nijikute. A green one will be good.
A green. Yeah, I think those things, they look very nice.
Yeah.
At first nilikuwa, unacheki mimi nilikuwa gaule na kana sister yangu. In fact, if she was watching this, she'd be laughing. Tulikuwa tunakaa tunaangalia my, inaitwa nini hiyo show ilikuwa kwa Citizen? My wedding. My wedding show.
Wedding show. Yeah.
Yeah. So tukiona ni mtu ameolewa Scotland, tuko like, ha, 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 cheki kile amevaa. But nilikuja nikaona a different side to it. Ni kama kucheka Masai amevaa shuka. Because it's a cultural thing.
Yeah. It's a cultural thing.
Yeah, and I think it looks very nice. What does it mean where?
It does.
Ni culture. Ni culture. Huwezi uliza Masai amevaa hiyo kitu.
It's culture. This is a question I don't have the answer for. You can buy a towel that looks like a kilt.
Oh yeah.
Nice one.
So I wonder who took it from the other. Did the Scots get it from the Maasai, or did the Maasai get it from the Scots? Because even the singing is very similar.
Oh, you've attended a ceilidh dance.
Yeah, it's like the Maasai, like, yeah.
Yeah. Yeah.
The sounds they make, they're similar.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, nice. It's really nice to have a chat with you. And I hope someone out there amekuwa inspired. Ameona huyu ni Savio ako UK, huyu ni Laika ako UK, sababu tumekutana kwa streets.
Yeah.
Yeah.
We should meet.
Huh?
I shall call the other Kenyans and we have something. And Tanzanians as well.
Ah, no.
I know a few. I know a few.
If you know any, even from Tanzania, to walete, please. Next Sunday, we can plan for next Sunday again. Yeah, Miles is saying, what does it mean to be a true Scotsman? Do you know what that means?
No.
So being a Miles, are you sure you want me to say? So being a true Scotsman. Hi, Doreen. Oh, Doreen is a good friend of mine from high school. Being a true Scotsman is when they wear that kilt, alafu hawajavaa kitu ndani.
Ah. Yeah, then there's sorry, there's a word when you get too drunk, is and najua you've not worn anything inside, then you're not supposed to fall.
You're not supposed to fall.
And of course, yeah, because if you fall, of course, everything is there to be seen. I think that's what he means. But anyway,
Well, you better not get drunk.
all right.
Yeah.
We digress.
Anyway.
We digress.
Yeah.
But yeah, save the life.
Yeah. But yeah, but let's do this again. And if there's anyone else mwenye anataka kujoin and you're out in the diaspora, even when you're back home, join us. Let's speak about our stories. Let's put them out there so people can be inspired. Because mimi nakwambia the messages zenye watu wengine wananitumia ni sad. Wananiambia ati being a Scotsman or being a bell ringer.
Yeah, kama acha za.
Oh my goodness. Yeah, so let's do this again. I'll be going away shortly.
All right.
Yeah, thank you. Thank you for joining. And this has been very, very nice.
You're welcome, and keep up the good work. You're doing a good job.
Oh, thank you.
Yeah. Information is power, by the information that you post and you share.
It's key.
Yeah.
It's key. Watu wa Afrika wamejua kwa sababu wanajua kitu yenye sisi hatujui.
Even like,
Oh, question imeenda before nisome. Why is it so hard to get citizenship in Canada even after you get married to a Canadian citizen? They've made it more difficult for us sababu wanajua tunahitaji. Yeah, like it's just sijui inakuanga a bit more difficult for kama wewe ni Mwafrika, prepare for hardship. Be ready.
The system doesn't work. The system doesn't work with us. Works against us.
Yeah, it's like inakuwaga tu iko created. Sisi tunafaa tu struggle kiasi kabla tufikie goals zetu, but hiyo haifai sababu kama kuna watu wame make it, kama Obama ako mali yako, hata sisi pia tuko na yeah, who are we not to try?
Yeah. Who are you? We can. Yeah.
Yeah, we can. Yeah, so thank you, Savio.
All right.
Have a nice rest of the day. If you can, just nip in. Nip in is an Aberdonian term. Yeah.
Thank you.
Yeah. So,
All right. See ya.
see you. Bye.
Bye bye.